Niwaombe wazazi mnisaidie kuwaangalia wanafunzi, hasa wanafunzi watoto wasichana. Kulingana na statistics, Kakamega County iko namba 2 kwa visa vya mimba za mapema kwa watoto wasichana. Na mimi kama mwalimu na first lady, hiyo inanipatia wasiwasi because inamaanisha kwamba labda mimi wasichana wengine hawatapatikana kuni replace mimi ikiwa wote watabakia chini kwa sababu wamepata mimba za mapema. So ningependa kuomba nafasi hii kuwauliza wazazi mnisaidie kuangalia watoto wasichana wasipate mimba za mapema. Bado wako na wiki 3 ndio warudi shule. But wakati wako nyumbani, tufanye kazi yetu kama wazazi. Tuwapatie mawaidha, tuwaongoze, tuwaelekeze. Kwa sababu mtoto akipata mimba ya mapema, masomo yake yanaharibika. Wachache wanaendelea, but wengi wao wakipata mimba ya mapema wanabaki nyumbani. Maisha yao ya baadaye inaharibika. So mimi kama first lady ningependa tuhakikishe kwamba Kakamega County haina mimba za mapema. Tupunguze na idadi hiyo ya mimba za mapema, ikiwezekana tufikishe 0. So ninataka kutafuta wafadhili wanisaidie. Tutafute njia ya kuhakikisha kwamba mimba za mapema zimepungua. Vile vile, pamoja na mimba za mapema kuna ugonjwa wa HIV. Ni bahati mbaya mtu kupata ugonjwa wa HIV. Lakini ni vizuri tujiangalie, tujilinde. Unfortunately, hawa watu ambao wanaoishi na virusi vya HIV wengi wao ni youth. Na sasa ningependa, ndio maana nasema tujiangalie. Wanapopata mimba, either mtu anapata mimba ya mapema ama anapata ugonjwa. So tuangalie watoto wetu, tupunguze mimba za mapema, tupunguze ugonjwa wa HIV.